Kwa majina naitwa Daktari Isaac Newton Kinity. Mimi ni mzaliwa wa Kenya, lakini naishi ng'ambo kwa sasa. Wiki chache zimepita, William Ruto alinena maneno ambayo ni ya kuhofisha sana na kuleta shaka sana katika maongozi yake. Alisema ya kwamba kuna kabila moja katika nchi ya Kenya ambalo linatawala uchumi wa Kenya na hata kubali hata kidogo hilo kabila liendelee kutawala uchumi wa Kenya. Kabla ya Hitler kuwaua Wayahudi milioni 6, alitamka maneno kama hayo hayo akisema hangekubali Wayahudi kutawala uchumi wa Ujerumani. Na muda hukupita mrefu, Hitler akawaua Wayahudi milioni 6. Katika mkutano wa kuapishwa Kindiki Kithure kuwa Deputy President, William Ruto mwenyewe alisema ya kwamba Wameru ni watu wazuri sana, sababu ni waaminifu sana kuliko makabila mengine yote. Na akaendelea kusema ya kwamba ukimpea Mmeru panga na mwambie akate mwenzake ama akate mtu mwingine, atamkata ili baadaye aulize maswali. Siamini Wameru wako nyuma hiyo mimi mwenyewe, lakini nijua hapo hapo ya kwamba alimaanisha ya kwamba Kithure Kindiki alikishapita mtihani wa uaminifu kwake, kwa sababu alikuwa amepewa kazi na akaifanya hapo awali. Kwa mafikirio yangu, kazi Kindiki alipewa ni ile ya kuwaua wajenzi na akawaua, ile aliua vijana ambao walikuwa na andamana na Raila Odinga na akawaua, na pia mtihani wa kuwaondoa wazee wa umri wa miaka 94 kutoka shamba lao huko Ndabibi, Naivasha. Wazee ambao walizaliwa kwa hiyo shamba na ambao walipewa title deeds mwaka wa 1974 wakati Ruto alikuwa mtoto mdogo wa miaka 8. Na alipofanya hivyo, kutuma polisi na kuwashika wengine na kuweka remand, Kindiki alipita mtihani kama CS wa Internal Security, ambaye huwa ndiye kutoa amri kwa askari kufanya kazi muhimu ambayo inatakikana kufanyikana. Hiyo haikuwa kazi muhimu, ilikuwa ni kazi chafu, lakini Kindiki alipita mtihani huo. Na hivi sasa ikamlazimu Ruto ampandishe madaraka ili aweze kufanya kazi ngumu sana, kazi iliyo ngumu kabisa. Hakujulikani ni kabila gani ama gani itakuwa ya kupigwa ama ya kuumizwa, lakini kwa hakika ana njama fulani mbaya. Alikisha kuwapea onyo Wakisii na Waluhya walioko Kitale ya kwamba lazima wataondoka Kitale. Alikisha pea onyo kwa Wakikuyu ya kwamba ile chuki ambayo Wakalenjin wao huwa nayo kwa Wakikuyu Ataimaliza akiwa kiongozi wa Kenya, na sasa amepata uongozi wa Kenya. Kwa hivyo wakati alienda kwa shughuli za kuapishwa kwa Kindiki,
Kithure Kindiki has been sworn in as
kutukia jambo ambalo
President. Senators Thursday regarded dramatic
wale walio waangalifu sana waliona kuna matata fulani pahali fulani.
of A legal attempt by Gachagua remains referendum Wednesday.
Alianza kwa ku
Kindiki, a former law enforcement had been serving as president minister for the last 2 years.
embrace Kindiki, kuambaza Kindiki na akaongea maneno machache,
The president hopes that Kindiki's succession
alafu akaenda kwa bibi ya Kindiki na akamsalimu na akanena maneno machache,
chapter.
na akamruka Musalia Mudavadi akisimama akigoja kusalimu Ruto, na akamruka
In his on his predecessor's impeachment
akaenda akasalamia
a testament to the integrity of the institution's work.
jaji mkuu. Alipokuwa anamsalamia la spika wa Kenya, alikuwa amenyorosha mkono wake ili asalimu Ruto, lakini Ruto akapinduka mara moja na akarudi kwa kiti yake, hakumsalamia Moses Wetangula.
Kindiki pledged to obey laying out his development agenda. Quote, "I am confident
Matendo hayo yako na habari mingi sana ya kueleza wananchi.
he will duplicate what I have built in the last 2 years," Ruto told the deputy. He praised Kindiki
Hatujui kila kitakachotokea, lakini tukikumbuka hiyo matamshi ya Hitler ama vile Ludwig Hitler alisema kabla ya kuwaua Wayahudi
dedication, cohesion, Ruto appointed Prime Cabinet Secretary Musalia
na tabia zile Ruto ako nazo,
Prime Minister
kwa hakika mimi sina shaka
the soft-spoken Kindiki as the face of the government police recent protests.
ya kwamba Ruto ana mpango mbaya kwa Wakenya, mpango mbaya sana, mpango wa mauaji mengi na makubwa mabaya.